Now, the owner of the gas company located in Mradi Embakasi area in Nairobi, where an explosion occurred last Thursday, causing the death of 6 people, has presented himself at the Embakasi police station. More than 280 people were injured in the accident, while 15 are in need of special treatment. At the same time, Nairobi Police Commander Adamson Bungei accompanied officials from the Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, to visit the scene following rumors of another gas leak. KTN's Odette Francis with more.
On Monday morning, residents of Mradi Embakasi raised an alarm that gas was leaking again in that area.
Na leo asubuhi tumeamuka tukakuja tukafungua shule vizuri kama kawaida, wanafunzi wakaingia shule kama kawaida. Baada ya wao kuingia mwendo wa saa 4, wazazi wakaanza kuja kwenye lango la shule kuulizia wanafunzi wao wakisema ya kwamba kuna gasi inanuka, kuna gasi inanukia kwenye eneo ambalo ililipuka, na shule yetu iko katika 50 meters from the area.
Victory School is near explosion site.
Na sisi kama shule tulitoa wanafunzi wetu, tukawatoa kwanza, tukawapeleka katika area chief, watoto wadogo wote wa preschool tukaweka kwa school bus na school van, na wale wakubwa tukatembea na wao tukaenda kwa area chief, tukakaa pale, tukaita wazazi wao wakakuja kuwachukua area hii, katika area hiyo ya chief.
Immediately, all security operatives arrived here and started investigating the claims. And after about an hour, the investigations revealed that the allegations of gas leaks were not true. Nairobi Police Commander Adamson Bungei and officers from EPRA visited the site.
Tahitaji viongozi wenu wachache wale tu kuhakikisha kwamba zimefunguliwa hizo mitungi zote na kwenda kuelezea wananchi ambao ni wamama na watoto wetu ya kwamba wako salama kukaa nyumbani.
Tumefungua tanki zote, tuko na tanki nne. Tanki moja ndogo imefunguliwa, haina gas, na zile zingine tatu tumefungua valve zake zote, hazina gesi. So tunawahakikishia kuwa kwa hii site hakuna gas ambayo inaweza dhuru mtu, zote ziko empty.
And I can assure you as your security commander in Nairobi that you are safe now within this facility.
Bungei then made an inspection tour of the godown and witnessed this tank that was responsible for the blast that razed down property of unquantified value.
Watu warudi shule, watoto warudi shuleni. Tunawahakikishia, maanake tumetupitisha ya kwamba hakuna tena gesi aina yote mahali hapa.
Kwa hivyo wanafunzi wetu kesho watarudi shule, watarejea shule. Tumeandikia wazazi katika WhatsApp warudi shule, watoto warudi kesho shule.
Up to now, 15 people are in critical condition.
We had 50 businesses, business enterprises affected within that neighborhood. The M-Pesa shops, the merchandise, all those people who are doing businesses within that neighborhood, we have mapped them and have identified them to be 50. Currently, we have 15 cases of people who are affected. We are trying to trace them to their immediate families within this neighborhood.
Na kama kuna mtu ambayo ako na habari yeyote ambaye sio ile ambayo tumefahamu mahali hapa, utujulishe sasa hivi, sio kesho, sasa hivi, ili tuweze kushirikiana pamoja.
The owner of the godown presented himself to the DCI offices at Embakasi Police Station for interrogation.
Ule aliyeshikwa, asiyeshikwa, kuna wale lazima wataajibika kwa hii kazi ambayo ilifanyika mahali hapa.
His lawyer had claimed that this area had been operating as a garage. Now, even as this container settles on this godown building within Mradi area, razing down millions of property within this area and injuring dozens of Kenyans, investigators have a long way to go to tell the real culprits of this mess within this area. How could a company operate within a residence for many years without being noticed? Ode Francis, KTN News, Mradi, Embakasi.
Separately,